Inakuja,
Lakini saa.
inakuja, nayo sasa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu. Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli.
Amen. Yesu asifiwe. Maneno haya ni ya muhimu sana kwa mtu ambaye ana matumaini katika Kristo Yesu. Haijalishi maisha uliyo nayo, wala kazi uliyo nayo, wala njia unazozitumia, lakini kanuni ni moja ambayo mimi na wewe tunapaswa kuitumia tunapokuwa tunamwendea Mungu. Yeye kama Baba, kanuni hana kanuni nyingi kama wengine wanavyosema kwamba njia ziko nyingi lakini ufalme ni mmoja. Ni udanganyifu huo wa shetani. Njia ni moja, ufalme ni mmoja. Lazima mtu wa Mungu ufanye maamuzi kwa maisha yako. Yesu asifiwe. Mungu tunayemwabudu anataka tumwabudu katika roho na kweli, bila kuweka udanganyifu, bila kuweka uvivu, bila kuweka uzembe, bila kuweka kiburi. Mungu anahitaji kuona utii katika maabudu. Mungu anahitaji kuona unyenyekevu katika maabudu. Mungu anahitaji kuona haki ya muamini anaisimamia. Unasimamia haki yako ya kumwabudu. Mungu anapoona ni mwaminifu kuisimamia haki yako, wewe ni mtoto wa Mungu. Wewe ni mtoto wa Mungu. Kwa sababu ile haki ya kuabudu shetani anawaburuza watu waipoteze, na wengi wamepoteza haki ya kumwabudu Mungu, ijapo wanamkiri, wanamwamini. Lakini Yakobo anasema mashetani wanaamini na kutetemeka, lakini wanadamu wanapoamini hawatetemeki mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Yesu asifiwe. Sijui kama bado unanisikiliza. Wangapi bado wananisikiliza? Unanisikiliza vizuri? Punga mkono vizuri kama mtu aliye hai, kama mtu aliye hai anayetegemea neema hii ya ufalme. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni muhimu sana, mtu wa Mungu, kutetea haki uliyo nayo, kutetea imani uliyo nayo, kutetea msimamo ulio nao, kutetea misingi ya kiroho, maana Mungu hatupimi nje ya maagizo yake. Mtu anapomwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi, anapomwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi, mtu aliyemwongoza sala ya toba, awe mzungu, awe Mwafrika, awe Mwarabu, anamwambia usikose ibada ijayo. Bwana asifiwe sana. Usikose ibada ijayo, lazima, maana ni Roho yule yule atufanyaye kuwa hai, na uhai wetu unapatikana katika madhabahu kila itwapo leo. Kwa hiyo haitakiwi kuzembea ibada, haitakiwi kutokujali ibada, maana Mungu anasema anatafuta watu wa kumwabudu, wamama wa kumwabudu, wababa wa kumwabudu, vijana wa kumwabudu, wazee wa kumwabudu. Mungu anawatafuta watu watakaomwabudu katika roho na kweli, wasiohusisha mioyo yao udanganyifu, wasiohusisha uongo katika mwenendo wao wala katika msimamo wao. Mungu anawatafuta.
Mungu anawatafuta, anatafuta wamama, anatafuta wababa, anatafuta vijana, anatafuta wazee ili wamwabudu, na wanapomwabudu wamwabudu katika roho na kweli. Unapopita kwenye kipimo, unapopita kwenye kipimo, aone utii, aone unyenyekevu, aone haki ndani ya maisha yako, jinsi gani umeitunza, jinsi gani umeilinda katika maisha yako, ili akufurahie. Maana maandiko yanasema Mungu tuliyemwamini ni roho, na yeye amwabuduye imempasa kumwabudu katika roho na kweli. Unaweza ukajipima mwenyewe, maabudu yako ni ya kweli au yana udanganyifu? Lazima ujipime katika njia yako, ujipime kwamba mahali uliposimama, Yesu akaja kupima maabudu yako, atakuta uko sawa au umejichanganya. Lakini kama umejichanganya, ni vizuri kurejea kwa Mungu aliye hai. Ni vizuri kurejea kwa Mungu aliye hai. Mungu nikuambie sasa, usiangalie pembeni, kwa sababu inahitajika mawasiliano ya moyo wako na moyo wangu ili Mungu atutumie. Unaona, ni hivi, Mama Lameki hamjamuelewa sana, hamjamuelewa sana, lakini ule ushuhuda ni ushuhuda mzuri. Kama ungekuwa umepangiliwa na akaueleza kwenye mpangilio, kila mtu angeelewa, kwa sababu ule ushuhuda unazungumza hai katika maisha yetu, ili tuishi katika kusudi ambalo ametuitia. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anahitaji uhai. Mungu anahitaji uhai. Yesu asifiwe sana. Sasa ibada ya rohoni ni Roho wa Mungu akiabudu kwa kutumia roho zetu zilizokombolewa na kufanywa upya. Hiyo ndiyo ibada ya rohoni. Mtu anapokuwa anaabudu lakini roho yake imekombolewa, haina madeni ya kishetani, haina biashara ya kishetani. Huyu mtu anapokwenda mbele za Mungu katika haki na katika kweli, huyu anaabudu katika roho na kweli. Sema amen. Sema amen. Ni muhimu sana sana, tunahitaji nguvu za Mungu zitusaidie kutukomboa, kututoa katika majaribu yanayotukumba ya ulimwengu huu, ulimwengu wa siku za mwisho, kwa sababu ulimwengu wa siku za mwisho ni ulimwengu wa hatari kwa kanisa. Biblia inasema hivyo ya kwamba zinakuja siku ambazo ni nyakati za hatari, nyakati za hatari ambapo kutakuwa na majaribu ya maisha, majaribu ya maisha. Na kwa sababu ya majaribu ya maisha, maisha ya watu wa Mungu yatashuka, yani maisha yao ya kiroho yatashuka, maana watu watakosa utii kwa Mungu, watu watakosa uadilifu kwa Mungu. Kwa hiyo Biblia inasema upendo wa wengi utapoa. Watu wanafika mahara wanasema muda ni fedha, sina muda wa kupoteza, hata masaa ya kumwabudu Mungu mtu anagombana nayo ayatafutie pesa, asimamishe utaratibu wa kumwabudu Mungu ili masaa ya kumwabudu Mungu yeye atafute pesa tu.
Makosa, ni makosa mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Yesu asifiwe. Ni muhimu. Andika namba 2. Namba 2 nimeandika hivi: waliowekwa kuwa makuhani kwa Mungu, yaani wote waliomwamini Yesu tumewekwa kuwa makuhani kwa Mungu, na sheria za kikuhani zipo, zilihitaji mavalio yawe safi, zilihitaji kunawa kabla ya kuabudu, kabla ya kwenda mbele za Mungu, zilihitaji umakini ili tumwabudu Mungu katika usafi wa moyo. Lazima kujitakasa, kuto kutengeneza hatia juu ya moyo wako, kuto kutengeneza hatia katika njia yako. Mungu aliye hai atusaidie. Mungu anatuchagua. Yohana 15 mstari wa 16. 15 mstari wa 16.
6 imeandikwa, si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua ninyi, nami nikawaweka mwende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote mwombalo Baba kwa jina langu awapeni.
Amen. Nasema amen kanisa. Maandiko haya yanasema, si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua ninyi, nami nikawaweka mwende mzae matunda, na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote muombalo Baba kwa jina langu awapeni. Lazima kuwa makini sana. Yesu asifiwe. Nasema Yesu, sema amina yenye afya. Sema amina yenye afya. Wengine hawasemi, lakini ni muhimu seme tu. Halafu yani hakuna namna, kama tunahitaji kufanya vizuri mbele za Mungu, ni vizuri kukubali utii, ni vizuri kukubali unyenyekevu. Hiyo ndiyo dawa ya kupona. Lakini ubishi hausaidii, ungarambe hausaidii, hutafika popote. Maana ni kwamba katika siri hii tumechaguliwa, tumechaguliwa. Baada ya kuchaguliwa akatuweka. Bwana Yesu asifiwe. Akatuweka, lakini hakutuweka kwa hasara, maana ametuweka twende tuzae matunda, lakini matunda yakae, sio matunda yanapotea, yanapotea. Hapana, huo sio wito wa kimungu. Mungu anataka matunda yetu yakae, maana yana faida yanapokuwa yamekaa matunda. Bwana Yesu asifiwe. Wazee wa kanisa, Mungu anatafuta matunda yenu, matunda yenu yakae. Unapokuwepo kama mzee wa kanisa, matunda yako yawe yamekaa. Unaona? Yaani hayo matunda yanakutengenezea kibali mbele za Mungu. Ukiomba lolote Bwana anafanya, maana naona matunda. Lakini Bwana akiangalia matunda hamna, huku nakazana kuomba, Mungu anasema mbona sikuelewi? Sikuelewi. Maana nimeshaweka utaratibu.
Unatakiwa uombe matunda yako yanaonekana. Bwana Yesu asifiwe. Nasema kanisa, Yesu asifiwe. Jitahidi mwana wa Mungu, matunda yaonekane katika nyumba ya Mungu, matunda ya haki yanayotokana na haki uliyo nayo, yanayotokana na maisha mapya, yanayotokana na mwenendo katika Kristo. Matunda yaonekane, yatakufanya uwe na kibali mbele za Mungu, uwe na sauti inayosikika. Ukisema Baba, anafumbua macho, anaangalia, anaona matunda, anasema sawa. Unajua kuna watu tungekuwa tumeshapotea kabisa katika ulimwengu huu, yani tumkwisha kabisa, tusingekuwepo, lakini utumishi wetu unatusaidia tuishi. Sadaka tunazozitoa zinasababisha tuwe na kumbukumbu mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Mungu anasema sintakukemea kwa sababu ya dhabihu zako ziko mbele yangu. Sasa Mungu anapoangalia anafurahia, anasema huyu ngoja nimboreshe tu, nimtengeneze avuke shimo hilo aende mbele. Unashtukia umelivuka, umeenda mbele, kumbe ni yale matunda yanazungumza. Sasa mwingine matunda yake ni matatizo, ubishi, kiburi, majivuno, usengenyaji, mambo mabaya ndio yanayosimama mbele yake. Ndugu yangu, hayo yatasababisha upotee, lakini Mungu anatuvumilia. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Yesu anatuvumilia. Maeneo ambayo watu wanajichanganya ni mengi. Kama si uvumilivu wa Mungu hakuna ambaye angeweza kuokoka, lakini Mungu ni mvumilivu kwetu. Naomba mtu wa Mungu, hakikisha kabisa maisha yako yanazungumza katika nyumba ya Mungu. Tabia yako inazungumza katika nyumba ya Mungu. Ile siri ya kimungu inaonekana. Bwana Yesu asifiwe. Katika Petro wa kwanza 2:9, Petro wa kwanza 2:9, Petro wa kwanza 2:9. Tuita tutoke gizani. Oh, atusaidie, atusaidie sana. Biblia inasema wewe na mimi tu uzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu ambao tunamilikiwa na Mungu. Lengo la kutumiliki, tuzitangaze fadhila zake. Yeye aliyetuita tutoke katika giza tukaingie katika nuru yake ya ajabu. Nuru yake ya ajabu. Hii nuru ni nzuri. Mtu anapoingia katika nuru hii, macho yake yanaona, ufahamu wake anafahamu vyema, anaelewa kati ya mambo ambayo anapaswa kuyafanya na mambo ambayo hapaswi kuyafanya. Hivi mna habari? Mnayo habari? Mnayo habari kwamba bila kuambiwa, ngoja niwaambie, kuna mtu yumo humu lakini bado anazini, bado anazini. Huyu mtu bado yuko gizani, bado yuko gizani, hajafunuliwa nuru ya ajabu. Lakini aliyefunuliwa nuru ya ajabu, hata ungemuhonga nyumba, ungemuhonga gari, anasema Na nyumba yako, potelea mbali na gari lako. Ninaye mfalme wa wafalme na Bwana wa majeshi, Yesu Kristo aliye hai. Unajua, mtu aliye na ufahamu katika Mungu anaelewa pasipo kitu chochote atafika katika mbingu, hataenda na kitu chochote, lakini yeye anajali nisikose uzima wa milele. Kwa hiyo magari hayana kitu, majumba hayana kitu, fahari za ulimwengu huu hazina kitu, lakini anafurahia nuru ya ajabu, nuru ya ajabu. Yani mtu anaimba amejaa neema, amejaa neema, anasema niache niende, niache niende, nikahubiri Injili, nikahubiri Injili, nikahubiri Injili. Yani moyo wake ni kuzitangaza fadhila za yeye aliyemwokoa akamtoa katika giza. Sasa mwingine anashindwa kuhubiri kwa sababu ya vifungo vya dhambi vilivyomo ndani ya moyo wake, na hivyo vifungo vya dhambi ni kizuizi cha Injili, ni kizuizi cha Injili. Huwezi ukamwambia mtu aokoke, wewe hujaokoka. Mtu asamehewe, wewe hujasamehewa. Ndiyo Yesu anasema mwana akiwaweka huru mtakuwa huru kweli kweli. Bwana sifiwe sana. Huwa ninapenda kusema hakuna furaha katika maisha ya mwanadamu kama kuoa na kuolewa. Kuoa na kuolewa. Yaani mtu akiolewa anautangazia umma, jamani, nimeolewa, huyu ndiye mume wangu, huyu ndiye mume wangu, jamani, nimeolewa kabisa. Halafu ndiye anaume anasema, jamani, nimeoa, huyu ndiyo ravu yangu, huyu ndiye upendo wangu, huyu nimeoa. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi ukaogopa kumtangaza mke wako. Bwana asifiwe sana. Na kuambia mke wako hata kama ana jicho moja mbele ya watu, unasema jamani, huyu ndiye mke wangu. Hata kama mguu mmoja haupo, unasema jamani, huyu ndiye mke wangu, maana ndiye uliyemchagua katika wengine wote. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ajabu, mtu anasema Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yake, lakini hawezi kumtangaza Yesu, hawezi kumsema Yesu. Anaishi na watu, hawezi kuwaambia jamani, Yesu ni Bwana, Yesu ni Mwokozi wa watu wote. Akishaambiwa kwamba mimi na dini yangu Sabato, mimi na dini yangu Islamu, mimi na dini yangu Roman, anasema huyu ana dini yake. Sasa karne hii utapata yupo asiye na dini? Eti utapata mtu asiye na dini? Hata mzee Makanza alikuwa ni mpagani. Nilipo muongoza sala ya toba, amekufa, nimempeleka kule, wale waganga wa kienyeji kule visiwani wakasema, huyu tangu lini ameenda kwenye Kristo? Huyu ni mpagani mwenzetu, kwa hiyo dini yake ni ya kipagani, sisi tunamzika maana ni wetu. Aliendaje kwenu? Ndio tukatoa vielelezo tulivyomuombea, akakubali wokovu na Yesu akamsamehe. Tukasema ndio sababu sisi tumekuja kumzika. Hata wapagani wana wateja wao. Sasa wewe unaogopa kumsema Yesu kwa watu eh? Na Yesu anasema atakayenionea haya na maneno yangu, na mimi nitamuonea haya katika ufalme wa Baba. Ni vizuri kuwa na ujasiri. Bwana Yesu asifiwe. Kutangaza fadhila zake, kutangaza fadhili zake, kutangaza fadhili zake. Wapendwa, mimi huwa nasema huyu Yesu ni nteturuye. Yesu Ninteturuye, ni mzuri sana.